Mtazamaji, jioni hii ya leo tunaanza na taarifa zetu za mafuriko kutoka kaunti ya Kisumu ambako mafuriko yameathiri vijiji 7 katika eneo la Nyando huku zaidi ya familia 600 zikiachwa bila makao.
Mtazamaji, athari inashuhudiwa baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake.
Zaidi ya ekari 1000 za mpunga pia zimesombwa na maji huku mali ya thamani isiyojulikana ikiharibiwa na mafuriko hayo ya ghafla, kama Laura Otieno anavyotuarifu.
Taswira katika kijiji cha Ong'eche, kaunti ya Kisumu. Viwango vya maji hapa vikiongezeka maradufu baada ya mto Nyando kuvunja kingo Jumamosi usiku. Wakazi hapo wakitamaushwa, baadhi yao wakisalia na mali yao majini baada ya mafuriko haya ya ghafla.
Maji ilituingilia jana saa 6 ya usiku. Penye niko hapa vitu zangu zimeenda na maji, hata bwana sijui alilala wapi. Nimejipata niko peke yangu na watoto. Penye huwa nauuza vitu imeenda na maji.
Ukienda huku watu wamejaa barabarani, ukienda huku sasa, huku ndiye shida bala, ni maji tupu kila mahali. Tunakuomba nyinyi msaidie, hatuku kulala usiku, unasikia tu kumbe ni kuku, hatujui kuku zinaenda wapi.
Kulingana na meneja wa mamlaka ya unyunyuziaji eneo la Magharibi, jumla ya ekari 800 za mpunga zimesombwa na maji. Mifugo pia hawajasazwa. Mbuzi hawa wakijisitiri kwenye paa ili kuepuka gharika. Wakazi hawa aidha wakiishutumu serikali kufuatia agizo la wiki jana kuwa wote wanaoishi kando ya mito na maziwa kuhama.
Okay, wamesema hizo tuwame. Tutaenda shamba wapi? Hizo shamba zote zimezibwa na maji. Tutaenda wapi? Na kila mahali yote ni maji. Kitu tufanyiwe, serikali tutafutie chakula leo hii, madawa nini, 10 sasa 10 kwa sababu mvua inaenda kunyesha tena leo.
Miundombinu zaidi iliyoathirika ni pamoja na soko la Ahero, daraja la Homalime sawia na barabara za vijiji mbalimbali maeneo ya Nyando na Muhoroni. Kwa sasa maafisa wa Kenya Coast Guard sawia na wale wa KWS wanashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu ili kuendeleza shughuli za uokoaji. Taswira katika vijiji mbalimbali eneo bunge la Nyando ni kama hii. Wakazi sasa wakitoa wito kwa serikali kuu kuharakisha ujenzi wa bwawa la Koru-Soin ili kuwaepushia madhila kama haya ambayo huwafanya wakimbizi kila mwaka. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu.